Achiliwa, achiliwa mikono yako, achiliwa, achiliwa mikono yako, achiliwa katika jina la Yesu, achiliwa katika jina la Yesu, achiliwa, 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 achiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Aramande yekeshekete, sema wapigwe, wapigwe wote waliotuchelewesha, wote waliotuchelewesha, wote waliotuchelewesha, wote waliotuchelewesha, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Mshangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Nikuulize wewe uliyekuja hapa, nikuulize kama mikono yako bado ina shida, rudi hapa. Ni siku ya kutoka, ni siku ya kupokea hatua mpya. Kama mikono yako unaona bado ina shida, rudi, rudi, rudi. Rapapa yekeshekete riko shakaramande riko taramande shokoto rapapa rishakatarama yekesekete lishakarabosai rindorobo shakarama liko rinaribobobo aiba. Haya, chomoka, achia mikono, achia mikono yake, achia, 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 achia. Lamakoyatasha risheketerebe. Hatua mpya, majira mapya. Asante, niangalie. Haikagua mikono, tumeachia Abosai katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mazuri. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo kila wakati. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo. Baba anasumbuliwa na tumbo, mama, yani tumbo linajiomeaga, sio lile la hedhi. Yani tumbo ni kama ni gonjwa tu kwako la namna fulani hivi. Yani mwezi lazima ipite tu kisu huko ndani. Sogea hapa mbele. Rabo shaka rapa yeke kete. Haya maagano yaliyofanyika kwako, yaliyoshika hatima, hayo maagano leo ninayavunja kwa damu ya Yesu. Yanavunjika, yanavunjika leo. Kila roho chafu iliyojificha ndani inaondoka. Ninatamka uzima katika jina la Yesu. Hautaumwa tena, hautaumwa tena. Kila agano baya lililofanyika, hii damu ya Yesu inaondoa kila maagano mabaya, inaondoa kila agano baya kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo uliyefanya agano kupitia kiuno na kitovu chake. Haya, mwachie, mwachie. Ni saa ya operation ya Mungu kufanya kazi. Yes. Umekuwa ukimuumiza kwa sababu ya agano lililofanyika kwa siri. Nami kupitia damu ya Yesu, kila maumivu yanayomtesa siku zote, kuanzia leo linalivunja kwa damu ya Yesu. Amen. Vunjika ndani yake, vunjika ndani yake, na utasikia likiunguruma hilo tumbo. Ndio kwa hili hilo tumbo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natangaza hatua mpya, majina mapya ndani yako katika jina la Kila taarifa chafu zinazopita kwenye hili tumbo, kuanzia sasa ninakuamuru, mwachie, mwachie huyu mtu. Hauna nafasi ya kuendelea kukaa hapa, hauna nafasi ya kukaa kwenye hili tumbo.
Nguvu ya uzima imeingia. Damu ya Yesu inanena mema. Kuanzia sasa uzima unaingia. Mahali ulikuwa umekaa mateso na maumivu, uzima umepita, uzima unatembea. Asante Yesu kwa agano jipya ndani ya watumishi wako hawa. Asante Yesu kwa agano jipya ndani ya watumishi wako hawa. Kwa damu ya Yesu, ile nguvu ilikuwa inawaona na kuwachungulia haitawaona tena, bali uchawi umepigwa. Yesu asante, ninakushukuru. Amen. Ulikuja tumbo lilikuwa linakuuma, ulikuja vizuri. Hakuna tena. Yaani hakuna tena. Ni hatua mpya na majira mapya katika jina la Yesu. Hamjamjazia vikombe vingine? Umeshajaza. Damu ya Yesu inanena mema.
Anena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu yake Yesu kweli inanena mema.
Inanena mema.
Damu yake Yesu inatuinua. Damu inatuinua. Damu inatuinua. Damu inatuinua. Damu yaponya magonjwa. Damu yaponya magonjwa. Damu yaponya magonjwa. Aliyekuja asubuhi ya leo anasema mimi naumwa. Usiondoke ukiwa unaumwa. Yule amekuja anaumwa leo, njoo madhabahuni. Yule amekuja na teso, yule amekuja anaumwa, sijui mgongo, sijui miguu, sijui nini, sogea madhabahuni. Sogea madhabahuni. Sijui kichwa kinauma, sogea madhabahuni. Nakuja na udhaifu wowote, sogea madhabahuni. Ramasheterebosa. Magonjwa yaponya magonjwa, damu yaponya magonjwa. Ayelelelele, damu.
Afadhali uumwe kuliko kuwa na ugonjwa wa hatima, ugonjwa wa kukataliwa, ugonjwa wa umaskini. Rabo shekete lishakarapa lishekete liko shakarapa. E Mwokozi, shuka mata. Zimeshindwa
Nguvu za mapepo,
za mapepo zimeshindwa,
kwa jina la Yesu zimeshindwa.
za mapepo zimeshindwa.
Asifiwe,
Asifiwe Mwokozi. Kila pepo la udhaifu kwenye huu mwili kupitia kazi ya msalaba linaondolewa saa hii na sekunde hii kwa damu ya Yesu. Kazi ya udhaifu, kazi ya kila roho, kazi ya kila utawala wa giza unaondolewa. Sisi sio watumwa wa magonjwa, bali tumewekwa huru kwa jina la Yesu. Ninaitakasa hiyo damu ikafanye kazi sasa katika mwili wako. Unakunywa kupitia kinywa, itanyamazisha kelele ya mgongo, itanyamazisha kila aina ya kelele, maana ni roho chafu inayotesa mwili wako, na ikaondolewe na utamke uzima. Yesu, asante kwa afya. Amen. Naomba ushiriki. Alafu ninyi sogeni hapa mbele. Nyinyi simameni tu hapo hapo. Kupitia kazi ya msalaba, kupitia kazi ya msalaba, kila lililokuwa limekushikilia, kila lililokuwa limesema hautasogea, leo lazima usogee. Leo lazima usogee. Leo lazima usogee. Ni afadhali mtu aumwe kichwa kuliko kufungiwa hatima, kuliko kutembea kwenye roho ya umaskini. Leo ugonjwa wa umasikini kweli, ugonjwa wa umasikini, ugonjwa wa kuharibiwa chochote, kwa heri. Kukamatwa nyota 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 kwa heri. Maana niliona nyuma yenu kuna mtu amesimama. Niliona kuna mtu amesimama nyuma yenu. Ndio maana nikasema lazima Ramoshaka wapigwe, wapigwe. Mmechelewesha, hamtachelewesha tena. Mmechelewesha, mtawachelewesha tena. Mmechelewesha, mtachelewesha tena. Mmeharibu, hamtaharibu tena. Mmeharibu, hamtaharibu tena. Hata sasa umekubali, ndio maana unapiga kelele. Wewe lazima, lazima moto mara ya kwanza katika jina la Yesu. Rabosheke, niinulieni huyu, niinulieni huyu, niinulieni huyu, niinulieni. Anaachiliwa leo, anaachiliwa leo, anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Huyu ni mtu mkuu sana, huyu ni mtu mkuu, mtu mkuu sana, ni mtu mkuu. Rapasheketerebosa.
Katika jina la Yesu, hatua mpya, majira mapya, afya tele kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hatua mpya na majira mapya kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uzima. Asante kwa kumtendea makuu, asante kwa kumfungua, asante kwa kumweka huru kwa jina la Yesu, amen. Mshangilie Jehova kwa makofi.